Jamani.
Alele, alele, aya, aya, naya, naya, aya, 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 naya, aya. Alele, alele, aya, aya, aya.
Maokoto. Zingatia maokoto.
Zingatia maokoto. Gang, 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 gang.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo msanii Nandy jana aliweza kusherehekea birthday na baba yake huyo mzazi. Waliweza kuungana kwa pamoja ndugu marafiki wa karibu kwa ajili ya kuweza kumpongeza mzee huyo babu yake na Naya kuweza kutimiza miaka kadhaa. Na Nandy aliweza kuonekana katika moja ya video akiwa anamwagia pesa baba yake akimtunza fedha mbele ya ndugu pamoja na marafiki ambao waliweza kuhudhuria hapo kwenda kusherehekea birthday ya babake huyu na Nandy. Jambo hili limeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Mzazi huyu babake na Nandy kuweza kula matunda ya mwanae huyo Nandy, na jana ameweza kutunzwa fedha na Nandy kuonyesha upendo mkubwa mbali na kujengewa nyumba ambayo wanaishi sasa yeye pamoja na mama yake na Nandy huyo ambaye ni mke wake. Ila Nandy ameendelea kuonyesha upendo mkubwa kwa wazazi wake, na jana ameweza kuhudhuria birthday ya babake huyo usiku iliyofanyika, na walionekana wakiwa wanafuraha kwelikweli kuweza kumtunza fedha. Alikuwepo Nandy, Bidinasi pamoja na mtoto wao huyo Naya, walikuwepo wote kwa pamoja hapo kwa ajili ya kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya baba yake na Nandy ambaye imeweza kufanyika jana usiku. Na Nandy aliweza kuandaa keki nzuri ambayo iliweza kuandikwa jina la Hongera Babu Naya, na pia akawa ameweza kumtunza fedha nyingi sana ambazo aliweza kuonekana katika hiyo video akiwa anamtunza babake huyo mzazi kuweza kumuonyesha upendo mkubwa jana hiyo katika siku ya kuzaliwa ya baba yake na Nandy. Na hivi ndivyo ambavyo waliweza kusherehekea birthday hiyo jana usiku. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.